Kwanza Yericko Nyerere kwa sasa ni mwanachauma, na katika mazingira yake ya kwenda Chauma alienda mazingira ambayo ni sawa na kwamba alitegemea kitu kingine akakutana na kitu kingine. Yeye akahama chama kwa hasira, kwa sababu alitarget kwamba yeye atashinda, ndugu yake atashinda, rafiki yake atashinda, na wale waliokuwa wanaunga mkono watashinda, lakini hawakushinda. Kwa hiyo ni yale yale ambayo nimekuambia kwamba wana matatizo ya kiakili, bado wana shida kichwani, bado wanawaza uchaguzi, bado hawajaamini mpaka sasa kwamba uchaguzi ulishaisha wa ndani ya chama. Kwa hiyo yeye alivyoenda, yani yeye hawezi akaitakia mema hata siku moja Chadema, kwa sababu tageti yake ya Chadema haipo. Lakini huyu huyu Yericko Nyerere ndo wale watu ambao walikuwa wanatuhumiwa kwamba vikao vyetu vya Chadema walikuwa wanakaa na mfumo, wanawaambia hizo serikali za CCM, wanakaa wanapeleka taarifa za ajabu ajabu, mara kwenye vikao wanaenda wanakaa kisirisiri. Sasa mtu kama huyo, yani mtu ambaye anatoka hapa anatoa siri ya chama anafanya nini? Yani wewe unatarajia nini? Yani unatarajia kwamba Yericko Nyerere toka lini atatusema vizuri? Atasema Chadema vizuri lini? Atachoka, na kama hatachoka kwa sababu yeye anatumika, acha tu atumike.